Yes, huko bungeni Dodoma, katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, waziri wa wizara hiyo Pindi Chana Balozi amependekeza bajeti ya kiasi cha fedha bilioni 35 za Kitanzania ili kuweza kufanya wizara hiyo iweze kufanikisha malengo yake kwa mwaka wa fedha kama ilivyo ikijadiliwa bajeti huko bungeni Dodoma. Sasa tumsikilize Pindi Chana mwenyewe akiwasilisha hii na kutetea bajeti hii pale bungeni Dodoma.
Kwa mwaka 2023/2024 wizara inatarajia kukusanya jumla ya shilingi bilioni 1. Vyanzo vya mapato hayo ni pamoja na viingilio katika matukio ya michezo yanayofanyika katika viwanja vya Benjamin Mkapa na Uhuru, kukodisha ukumbi wa gym zilizo katika uwanja wa Benjamin Mkapa na ada za mafunzo na mitihani ya kitaifa kutoka Chuo cha Maendeleo ya Michezo. Aidha, kwa upande wa taasisi sita zilizo chini ya wizara, kiasi cha shilingi bilioni 5.9 kinatarajiwa kukusanywa. Matumizi ya kawaida ya miradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 23/24 wizara imetengewa bajeti ya shilingi bilioni 35 milioni 445 41 elfu. Kati ya fedha hizo mishahara ni shilingi bilioni 9 milioni 651 285 elfu. Matumizi mengineyo ni shilingi bilioni 13 962 596 elfu na miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 11 831 milioni 160 elfu. Mheshimiwa Mwenyekiti, maombi ya fedha. Ili kutekeleza majukumu ya wizara katika mwaka 23/24, naomba sasa niliombe bunge lako tukufu liridhie na kuidhinisha bajeti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa mwaka 23/24 yenye jumla ya shilingi bilioni 35 milioni 445 na 41 elfu. Kati ya fedha hizo mishahara ni shilingi bilioni 9 milioni 651 285 elfu.
Huyo ni Pindi Chana, waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, akiwasilisha wizara hiyo. Lakini sasa kwa upande wake aliyekuwa mkurugenzi wa klabu ya Singida United ile ambayo ilishuka daraja, achana na hii Singida Big Stars, ambaye ni Festo Sanga, ambaye kwa sasa yeye ni mbunge akiwakilisha jimbo lake, jimbo la Makete, akiwa huko bungeni Dodoma. Yeye akasema kwamba mwaka wa fedha uliopita serikali iliwasilisha bajeti na kiasi cha fedha cha shilingi bilioni 10. Anahoji kiko wapi na kwa nini akijazungumziwa katika bajeti ya sasa, na akitoa rai kwa serikali kuweka mikakati ya kupata fedha kupitia wizara hii ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Kwenye viwanja, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana tulitenga bajeti hapa bilioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa viwanja. Hamna sehemu inasomeka kwenye bajeti yenu swala la bilioni 10 popote pale halisomeki. Sasa mimi niwape tu ushauri, kwa bajeti yenu ya bilioni 35 hii hamuwezi kufanya kitu chochote. Lazima mtoke out of the box kwenye kutafuta namna gani mtasaidia ujenzi wa viwanja. Fanyeni kama Zambia niliwashauri. La kwanza, tunajenga mradi wa SGR. Mradi wa SGR mkandarasi ule itakiwe ingalau CSR yake tumpe kazi ya kujenga uwanja mmoja. Angeweza kuwasaidia na mkaondokana na changamoto hii. Tunajenga bwawa la Mwalimu Nyerere. CSR ujenzi wa Mwalimu Nyerere mngempa kazi ajenge bwawa la moja. Zambia walifanya hivyo kwenye Copper Belt, wamejenga viwanja vyao kule, kwamba CSR inapotokana na migodi tunajenga viwanja. Sisi kwa bilioni 35 hapa tunaendelea kupigana chenga. Kwa sababu gani Mheshimiwa Waziri? Bilioni 35 inaenda kujenga nini kwenye viwanja vyetu vya nchi yetu? Ni kuombe, tokeni nje, tafuteni watu, tafuteni wadau waweze kuwa support kujenga viwanja. Tafuteni fedha kwenye makampuni haya. Mgodi kama Barrick mwaka huu ametoa hela kwa ajili ya ujenzi wa mashule. Mimi Makete nimepokea karibu milioni 540. Barrick wapeni taski wajenga nao uwanja mmoja. Nendeni pale GGM pale Geita Gold wajenge uwanja mmoja. Mimi nawapa mbinu tu za kuweza kupata fedha ili muweze kusaidia kujenga viwanja nchi. Tofauti na hapo ni danadana danadana danadana, tutamaliza miaka 5 kwenye Irani tutakuwa tujatekeleza kitu, na mpango wa Mheshimiwa Rais kusupport michezo nchini utakuwa haujafikiwa. Jambo langu lingine ni kwenye swala la reforms. Kuna sheria Ambazo zipo ndani ya TFF na taratibu. Moja kati ya jambo ambalo Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo ningetamani TFF na Watanzania ni swala la kwenye makato kwenye mapato ya viwanja kwa wachezaji wetu. Hizi timu zinatumia gharama kubwa sana kwenye uendeshaji. Hasa inapotokea timu imeenda kwenye mechi imecheza, yale makato ya mapato, kwa maana gate fee, ni lazima serikali ione, lazima TFF waone jinsi gani ya kuzisupport timu zetu. Natolea tu mfano kwenye ule mchezo ambao ulipita, mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Yanga, ambapo kwenye mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Yanga zilipatikana jumla ya shilingi milioni 410, lakini Simba ameenda kuambulia milioni 183. Angalia mgawanyo pale, kuna VAT, kuna gharama ya tiketi milioni 22, kuna uwanja milioni 47, kuna FA kwa maana chama cha mkoa milioni 18, kuna bodi ya ligi milioni 25, kuna TFF milioni 12.
Lakini wakati huo huo waziri wa fedha na mipango Mwigulu Nchemba yeye akaamua kutolea ufafanuzi kwamba pamoja na hoja zote za wabunge kuhusiana na wizara hii ya utamaduni, sanaa na michezo, akasisitiza kwamba wizara hii ya utamaduni, sanaa na michezo ni kipaumbele pia katika serikali ya awamu ya sita, na rais wa serikali hii ni mwanamichezo pia, Dr. Samia Suluhu Hassan.
Maoni ya waheshimiwa wabunge, na niwaombe kuwatoa wasiwasi. Waheshimiwa wabunge, wizara hii ya michezo, utamaduni pamoja na sanaa ni wizara mojawapo kati ya wizara ambazo ni wizara kipaumbele, na niwaombe muendelee kuiona katika sura hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja, tuna Mheshimiwa Rais ambaye ni mwanamichezo kweli kweli. Tena sio tu mwanamichezo, ni mwanamichezo ambaye pia
Yes, hivyo ndo mambo yalivyojiri huko bungeni Dodoma. Hii ni Khamsa TV, mimi ni Khalid Msabaha. Chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.